Na nimejisikia vibaya, na hiyo ni against kabisa utu wangu, kwamba kuonekana nimekuja hapa tu kwa ajili ya posho. Taswira huenda ikaonekana kwa bunge Chadema nakuja bungeni kwa sababu ya posho, kitu ambacho binafsi sikuja kwa ajili ya kama kuna watu wanawaza nikija hapa ni kwa ajili ya posho, mimi sikuja kwa posho, kuja kwa ajili waliotuma kwa kazi. Hiyo nataka wajue kwamba kuwa na makubaliano, kulikuwa amri, na tulipohoji msingi wa amri hii, msingi wa hii ni nini, kuwa na hili ni agizo tekelezeni. Spika, tulihoji tunatoka na kwenda karantini siku 14. Baada ya siku 14 tunarudi wapi? Viti hivi hivi na watu wale ambao hawajapima wala hawajakaa karantini. Tukahoji, chama kimeshasema tusifanye siasa hata za nje ya kusiona vikao vya ndani wala mikutano ya nje. Unapotuambia tukae hapa tusiingie bungeni na tuseme sehemu yoyote bungeni, tunarudi kwa hoja gani? Corona imeisha au haijaisha? Hebu mtuambie kama ndio shughuli ya kwetu imeisha, mtuambie viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi niliingia bungeni sikulala siku mbili, maumivu ya moyo wangu kwa sababu ya macho. Mimi Mheshimiwa Spika, nimekaa jela miezi 6, nifungwe miezi 6 jela, miezi 6 nikaja mimi nifungwe kwa sababu ya Chadema, kwa sababu nani hapo kwenye hiki. Leo nakuja kutegemeza kwa sababu ya Katiba inasema siku 14. Leo nakwenda watu wanafukuzwa nacho just asikilizwe kwenye katiba ya Chadema ya mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati hapo tunaivunja. Kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani. Ili ionekane kwamba wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Nikaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa hivi, kama hatuna dola tunaweza kushirikiana kwa mimi tukuje bungeni leo tuna dola tunafanya bungeni hapa, nasema alizungumza kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe kwako. Tumwambie mtu ambaye hana dola, mzee unakosea, wanashindwa kumwambia ana polisi, ana nguvu yote, wanashindwa kusimama katika ukweli.
Akipewa dola itakuwaje? Wabunge viti maalum milioni ilikuwa na katwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba ifika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum kwa kampeni, si opposition asilimia kubwa vijana ambao tunafanya tumetoka kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa fedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6, nimeingia bungeni kwa milioni 6. Ambiwa kwamba tuweke mfumo wa fedha ili baadaye kuna watu wengi ambao hawana uwezo tuweze kuchangiane. Tukasema nakuja kuuliza hela ziko wapi? Tunataka bilioni 8 ziko zimeondoka. Unauliza hela zimekuwa, mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio mchakato, tumenunua magari ya chama ya chini ya msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano hakuna ya chama hiyo, kama kodi chopa kodi nini hakuna. Kama ruzuku tunataka kwa chama, ruzuku imefanya gani mpaka hizi fedha zetu fixed ni nini? Unaini ya chama utakao utekeleze, hakuna hoja. Mheshimiwa Mimi Mheshimiwa Spika, ni tayari tauli Ifakara, talima mpunga, tafuga ng'ombe, fuga mbuzi, talima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35, nitalima hata mpunga, nitafanya bodaboda, lakini siwezi kutoa vibaya. Siwezi. Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kupokea hata ukifanya. Mheshimiwa Spika,